Makilongo mjomba wangu, Makilongo. Makilongo mjomba wangu, natesa Makilongo. Makilongo mjomba wangu, natesa Makilongo. Makilongo natesa.
Wabaya walimwengu. Sanda ya marehemu.
Niambieni mashemeji zangu, na mbona huku?
Washemeji, unajua nimeumiza kichwa sana kuhusu stroke aliyopata dada, na nikija kuangalia ugonjwa huu ndo ulimuua baba mdogo. Sasa nashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea,
Hicho kitu ndo kinachoniumiza kichwa mimi mpaka sasa hivi, kwa sababu mke wangu amekuwa hana hali mbaya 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 mbaya, na kinachoniumiza zaidi, hospitalini pale madaktari wananiambia hawaoni ugonjwa, alafu toka msiba umeanza, yani naona kuna vitu vya ajabu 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 ajabu. Limeanza hili linakuja hili, halijaisha hili linaanza hili, eh? Yani hivi unadhani huko mtaani sisi watu watakuwa wanatuonaje? Yani vitu vya ajabu ajabu ajabu, mpaka sasa hivi sina majibu, mimi nafanya nini?
na kila nikifikiria washemeji, na nikimwangalia da sister, ugonjwa huu sio wa kawaida kabisa. Yaani ugonjwa huu sio wa kawaida kabisa. Da sister nahisi amelogwa.
Hapo hapo kaka, hapo hapo. Hata mimi nafikiria hivyo hivyo, na huyu mchawi atakuwa yupo humu humu kati yetu, sema tu ajificha ficha, kwa sababu mimi nikifikiria jamani, mpaka nachoka, yaani mpaka nachoka. Yaani dada kaanguka leo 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 leo, kazidiwa, yuko hoi. Jamani, mimi nimechoka. Basi sio jamani, angalieni kwa macho mawili.
Sasa wewe unasema kalogwa na aliyeloga yupo humu ndani, wewe unadhani ndogopo ni nani? Isije ya mambo tukawa tunayapapalikia papalikia, baadaye ikawa shida.
Nimepata wazo.
Wazo gani?
Ile swala lazima nimshirikishe mzee. Sisi wenyewe hatuwezi kulitatua tatizo.
Sipingi wazo lako, wazo lako zuri. Hili swala sisi limetushinda, kwa hiyo ni lazima tulifikishe kwa wazee wetu, kwa sababu wale ni watu wazima, tutapata sosi ya kumaliza hili tatizo.
Lakini
Wewe unataka usemaje? Au unapenda dadako anapopata shida kule?
Ni sawa.
Kwa hiyo bwana, hili swala lazima tulifikishe kwa wazee.
Hamna muda wa kupoteza.
Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu.
Alafu hii sanda yangu na kote. Kwani sasa hivi kuna maajabu humu ndani?
Ndio umekula mkate wangu eh? Mbona yule mtoto msukule mwenzako hajawahi kufanya vitu kama hivi? Wewe ndio mwenye kufanya tabia kama hii. Geuka, ngoja nikupe mshahara wako.
Shemeji, mimi nilikuwa naona ili swala dada kumshirikisha baba mkubwa, naona kwangu sio sawa, kwa sababu nikifikiria baba mkubwa na baba yetu sisi walikuwa na ugomvi mkubwa sana kabla babangu hajatoweka, na baba alituambia kwamba tusimshirikishe baba mkubwa kwa kitu chochote na tusimwamini. Sasa anapokuja swala hili la dada kuwa hivi alafu tumshirikishe, mimi naona sio sawa shemeji. Na 70% za kumuhisi kama baba mkubwa anahusika na haya yote.
Unataka kuniambia baba mkubwa ni mshirikina?
Sina uhakika, ila kwa ninavyoona na kwa ninavyo, yaani akili yangu inavyokumbuka maneno aliyotuachia baba yetu, kwa baba mkubwa anatamani sisi wote hapa tuteketee ili hizi mali hazimiliki yeye. Kwa hiyo shemeji, niko naomba hata hili swala la dada ni bora tumpeleke kwa mganga.
Kwa mganga? Wewe masuala kwa mganga wapi na wapi? Kwa sababu umri wako na kwa mganga, mimi naona hivyo vitu havifanani kabisa. Isije tukaenda kwa mganga baadaye tukaongeza matatizo.
Lakini shemeji, linapokuta jambo lazima utafute njia ya pili. Mimi naona tusimweke sana mbele baba mkubwa, tutaenda kupotea.
Wanangu Rujaina, Rukaiya, nimewaiteni, nahitaji kufanya mazungumzo na nyinyi kidogo. Hivi mama yenu ipo ndani huko?
Hapana baba, mama ameenda kwenye mkutano wa kijiji.
Ah, ule utangazwa jana eh?
Ndio baba.
Sasa nimewaiteni wanangu kuja kufanya mazungumzo kidogo kuhusiana na mimi na familia ya kwangu, yanazungumzia baba yenu mkubwa. Wanangu, nawapenda sana, nimepambana sana kuwapeni elimu na elimu iliyokuwa bora. Rujaina sasa hivi umeingia shule chuo mwaka wa pili, Rukaiya uko field, na naamini ndoto zenu na malengo yenu yanakaribia huku kutimia kwa uwezo wa Mungu. Lakini nataka niwaelezeni jambo ambalo hata kama itatokea kuondoka katika ulimwengu huu, mtaje pata kulijua kuhusiana na baba yenu mkubwa.
Sasa baba, umetoka kuzungumzia swala la upendo hapa sasa hivi, lakini tena unasema baba mkubwa ni adui kwetu. Hapo sijaelewa.
Baba yenu mkubwa ana roho mbaya.
Baba, unamaanisha nini kusema hivyo?
Sitakuwa radhi watoto wangu pindi mimi nitakapoondoka muwe karibu na baba yenu mkubwa.
Alafu baba, swala la wewe kupeleka msiba kule kwa baba mdogo, na kusema yeye ndo awe anashughulikia shughuli zote za msiba endapo utakufa, itazua mtafaruku ingali ba mkubwa yupo.
Baba yenu mwingine yupo, baba yenu mdogo yupo. Na ndio maana nilidiriki kumpa nyumba yangu moja aweze kuishi. Kwa hata nyinyi ile nyumba ni mali yenu na yule ni baba yenu, mtakuwa naye baba yenu mdogo. Nafikiri kwa mmenielewa vizuri sana.
Nachokiomba dada tumpeleke kwa mganga, na tusipompeleka dada tunamkosa.
Ah, eh, mm, mm. Wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu, wabaya walimwengu.
Kaka, nashindwa kutambua mimi ni mwanaume wa jinsi gani, na nashindwa kumuelewa Rujaina kwa sababu tangia msiba utokee kwao simuelewi. Yaani kadri ninavyojitahidi kumwenda kuonyesha upendo wangu wa dhati kwake, yeye wala huoni. Na sijui kwa sababu ya huu msiba uliotokea hapa, na nadhani unajua hali yangu ya kiafya ilivyoharibika. Sasa nimeenda kwa usiku, hakutaka hata kunisikiliza, hata kuniona, kuongea na mimi japo kidogo hakutaka. Ni wangapi wamefiwa kaka? Leo hii kwake yeye kafiwa, mimi kwangu ananiona.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye hii dunia si kila baya ni baya. Kuna mabaya mengine yanakuja kwa ajili ya kutufunza sisi wanadamu. Shemeji yangu sio mwanamke sahihi kwako, hakufai kwa sababu yaani yeye alipaswa ajue au mkae chini muyazungumze na afahamu situation gani ambazo unapitia. Hukufanya kusudi wewe kuwa unaumwa. Na hapo ulipo bado hujakaa sawa. Unaelewa? Kafiwa sawa, unamhenda mhenda. Kwa nini shindwa kukuenda wewe?
Nashindwa kumuelewa hapa, hataki kunisikiliza hata chembe. Juzi nimekutana naye njiani, kanitolea nje, na katikati hapa nimekutana naye pia, yaani hataki kusikia lolote, au kwa sababu kuchelewa kufika pale msibani.
Unajua sisi tunaomba msamaha kwa sababu tumekosea. Hatukosei ili tuombe msamaha. Alipaswa kujua yeye kwamba wewe uko katika nyakati gani na yeye anapaswa kufanya nini. Na leo nitakupa siri, familia yao imekupigwa na mambo ya kishirikina, hasa yule babake mkubwa yule. Yule mzee ni mshirikina sana. Kwa hiyo shemeji yangu mimi anakopi yale mazingira, anakopi yale maisha, ndo haya yanakufanya uteseke. Kwa nini nashindwa kukuelewa? Ni simple tu kwamba 1 2 3 4 5. Hebu muache aende ili ajue thamani yako, kwa sababu mimi naamini mtu huwezi kujua thamani ya kitu kama kile kitu utaendelea kukumbatia. Hebu poteza kile kitu, ndipo utakapojua thamani yako. Atajua thamani yako endapo ukimwacha aende na wewe ukamove on.
Maana kila nikipita pale kwenu sikuoni. Nasema bibi huyu kwa umbea tayari kashaenda kuupika, si nyumba ya ngapi mtoto wewe unabaki.
Shoga yangu mimi nyumbani nimetulia.
Mama jambo lakini.
Ah, jambo amshukuru Mwenyezi Mungu. Ajambo.
Haya, mimi nipo ila nikasema ngoja leo nimpitie huyu binti kama nitamuona.
Shoga huyo.
Bibi huyu yupo.
Kwa mambo, mzima.
Ah, poa vipi?
Safi.
Za siku. Mbona huonekani?
Salama. Ah, nipo tu.
Naona pale nako umehamia kabisa, umeweka mpaka kambi shoga yangu. Pale pale utakuwa hutaki kurudi.
Hamna, si unajua pale ni ukweni. Alafu na matatizo alivyonikuta nilikuwepo pale.
Na matatizo yanakuhusu nini shoga yangu? Rudi kwenu, mamako ndo hali yake ndo kama hiyo unaiona. Wewe rudi kwenu, umekaa siku ngapi? Siku 5, siku 7 ngao ulivyo. Wote ukafanya na maisha zako pale. Eh? Sasa huyo mwanaume mwenyewe ulompata hana maana yoyote, useme labda utang'ang'ania pale, hana mbele hana nyuma huyo mume wako mwenyewe. Wewe tu umeng'ang'ania ukweni, si nini? Fanya rudi kwenu.
Mariam, hempunguza ukali wa maneno. Mbona mdomo mchafu hivi rafiki yangu? Wewe anakuhusu nini mambo ya huyu? Au mambo ya ukweni wewe ya nini? Mimi nakujua wewe unapenda umbea. Muulize tu akwambie, lakini sio unajifanya oh ukweni ufanane na mawifi. Akifanana nao si wifi zake. Wewe anakuhusu nini shogangu?
Hata kama sikiliza ngombe, asiambie kweli kitu gani, naambia tu kweli. Kwanza hasa ile familia uliokuwa nayo ni washirikina hatari, wanapaa mchana kweupe. Au unataka leo kuua, utauliwa. Fanya urudi kwenu. Familia yenyewe unaingia umeiona. Mara huyu sio anaumwa, mara huyu kafanyaje? Fanya urudi kwenu shoga yangu.
Huyu ni mtoto wa kike mwenzetu, msichana mwenzetu, tena isitoshe ni shoga yetu. Basi mwambie at least vizuri. Shoga yetu hivi na hivi, lakini unapayuka tu, unaongea tu. Sio vizuri, acha mdomo mchafu Mariam, kila siku nakwambia. Umbea afanya, lakini msichana mwenzetu akipata shida lazima tumwambie maneno, tumstiri au tumpe ushauri pale toka. Hasa akifanana sura ukweni si kwake.
Asiambiwe nani?
Haya, nashukuru, asante, naomba niondoke.
Ndio ifanya urudi kwenu. Ukweli nimekwambia Sawa.
Haya, mwaya, kwa heri baadaye.
Muache nenda babu wewe, fanya urudi kwenu wamekuchoka. Tuondoke shoga yangu.
Shoga.
Mimi siangalii familia yake. Mimi ninachoangalia upendo wangu kwake na yeye upendo wake kwangu. Okay, fine. Familia yake ya kichawi, familia yake sijui na vimbwanga gani, lakini mbona mimi bado nipo mpaka sasa hivi na survive? Kama angekuwa familia yake ya kichawi angeshaniroga au angefanya anavyojua yeye. Kaka, kaa utambue nampenda sana Rujaina.
Kaka, naanza kukuelewa na nakuelewa vizuri, na Mungu huwa ana kila sababu ya kumfanya mwanadamu na kumkumbusha pale sehemu ambaye amekosea ama amesahau. Kaka, wewe hujarogwa, lakini umerogwa, kwa sababu haya unayafanya unayawaza. Kwa nini huoni kama hili baya eh? Achana na yule mwanamke kaka, kuwa free. Sisi bado tunakupenda na tunajua thamani yako wewe.
Basi sawa, mimi wacha nisikize ushauri wako, ila kabla ushauri wako nataka nijue mwisho utaishia wapi.
Takia safari njema, sawa? Ndio tutakavyojisikia hapa kwako, au sio?
Sawa,
Basi poa.
haina shida.
Sema relax bwana brother, relax bwana.
Poa.
Maisha tu haya. Changamoto, matatizo tumuombe sisi wanadamu, relax.
Heri walijama kuliko walimwengu wabaya sana. Imani ya wala wamepoteza utu, dhamira hamna. Moto mkali unawaka, hakuna wa kuniokoa. Tafarani, hofu na mashaka.
Kia unaogopa nini kali fresh? Wow. Wow. Kubatia. Kubatia. Kubatia mwanaume. Unadeka. Na umejichanganya vibaya. Umejichanganya. Unadeka kubatia wewe. Kubatia mwanaume. Kama sio kwa mengi hapa zama ndiki. Kumbe ndo raha maisha. Ndo dunia hii yake za ilivyo. Oh, jamani. Nampenda mwanamke huyu. Zama ndiki. Kwa kupatia kwanza mwisho, kupatia mwisho.
Baba, nimekuita hapa kwa haya ninayotaka kukwambia. Wewe ndo babangu mzazi, nakupenda sana, pia umenilea kwa shida sana. Matatizo ambayo yanatokea nadhani unayaona. Nimejadiliana jaribu na wenzangu, Nikaona nije nikwambie na wewe baba. Dada anateseka sana. Haijulikani shida nini. Wewe unachukuliaje hilo kama baba yangu?
Sikiliza mwanangu, mimi wale watoto nilikwisha kuwakataa siku nyingi, kuanzia baba yao. Sawa? Sasa unaponiletea mada hiyo mimi sikuelewi.
Tambua wewe ndo mzazi. Na wewe ndo una uwezo kuangalia jicho gani, nani kakosea, nani kapatia. Wewe ndo unaweza kusaidia hii familia. Ni nani mwingine anaweza kusaidia? Tambua dada anaumwa na wewe ndo una uwezo kumsaidia. Hakuna mwingine zaidi yako baba. Na
Mimi sio chizi. Wewe kwanza usinyoche kidole. Kwanza nguo gani hizi unazovaa hizi? Na akili yako iko vile vile. Tambua mimi ni baba yako.
Tambua mimi ni mwanao. Pia inapaswa unisikilize. Usije ukanifanya nikaanza kurudia uhuni wangu. Wewe ni baba yangu, umenilea kwa shida. Yapaswa nikuheshimu, lakini ukizingua na kukalisha, nielewe.